Yesu ilikuwa ni mkutano. Watu 100 kwa Yesu ilikuwa mkutano. Maelfu ya watu Yesu ilikuwa ni mkutano. Wapendwa, tuhubiri, awe mtu mmoja awe wawili, tukaipeleke injili ya Yesu. Yesu alikaa na mwanamke Msamaria. Wanafunzi wameenda kutafuta chakula mjini. Yesu amekaa kwenye kisima, hana cha kutekea maji, lakini anajua kuna mtu anakuja hapa. Yamkini alimuona katika ulimwengu wa roho. Yule mwanamke akafika. Yesu akaanza kushare naye habari njema za uzima, akaanza kuzungumza maisha yake, akaanza kusema maisha yake, mpaka yule mwanamke akashtuka. Wewe unayesema na mimi ni nani? Mbona tuliwahi kufundishwa hivi na hivi? Yesu akasema, kama mliambiwa kuna mwokozi anakuja, mimi ndio mwokozi huyo. Anapoyasema hayo, na wanafunzi wamefika na chakula. Wanafunzi wanashangaa Yesu hali chakula na njaa yake, amekazana kumshuhudia huyu mwanamke amweke sawasawa mbele za Bwana. Mpaka anamwambia Bwana, njoo, chakula kipo tayari. Yesu anamwambia chakula changu ni huyu mwanamke, mapenzi ya Mungu yatimilike juu yake. Leo aokoke, leo ageuke, leo ukahaba utoke ndani yake, leo masengenyo yatoke, leo choyo itoke, leo pepo zitoke, leo mateso yatoke. Chakula changu namba moja, huyu mwanamke aokoke, aokoke, abadilike, awe mtu mpya, awe kiumbe kipya. Yesu, watu kuokoka ilikuwa ni kipaumbele namba moja, namba moja. Kama sisi ni watu wa Kristo, tufate nyayo zake, tukawalete watu kwa Yesu. Kuwaleta watu kwa Yesu, tusisubiri mchungaji na baraza la wazee na idara ya uinjilisti na umisheni wapange mkutano pale nje. Mikutano ipo na itahubiriwa, lakini kuwaleta watu kwa Yesu ni kila siku itwapo leo. Haleluya wapendwa, kila siku itwapo leo. Saa ya mkutano tutatoka kupiga injili. Saa ya kwenda kwa vikundi tutaenda kwa vikundi, tutapiga gombo. Lakini mimi mmoja natakiwa nishuhudie kwa nafasi yangu. Wewe peke yako ya kupasa ushuhudie kwa nafasi yako. Yesu